Dr. Sulle, huyu Hekima anayezungumziwa katika Mithali 8:22 sio Sulemani, huyu ni Yesu Kristo.
Alikuwepo, hata Suleimani alikuwepo. 8:22 Methali.
8
22 Methali. Hata Suleimani kabla haijaumbwa dunia alikuwepo. Sasa huyo naye Mungu wa tatu, ongezeni miungu basi na Suleimani Mungu wenu. Haraka haraka.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana Suleimani anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake,
kabla ya matendo yake ya kale,
kabla hajafanya mambo ya kale, Suleimani alikuwa na Mungu.
nalitukuka tokea milele tangu awali.
Tena Suleimani alitukuka tangu milele awali. Ukisikia awali, maana yake hata mwanzo imezidiwa. Awali ni nyuma ya mwanzo na mwanzo ni mbele ya awali. Kama Yesu alikuwepo mwanzo, Suleimani alikuwepo awali. Endelea.
Kabla haijawako dunia,
Kabla dunia haijawapo, Suleimani yupo.
wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Kabla havijawepo vilindi, Suleimani zamani keshazaliwa. Yesu kazaliwa na Mariamu. Yesu kazaliwa kabla vilindi havijakuwepo, ashazaliwa. Yesu kazaliwa wakati wa Mariamu. Suleimani kitambo vilindi havijatengenezwa, Suleimani keshazaliwa. Endelea.
Wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima,
Kabla chemchemi kando za maji na milima haipo, Yesu ameshaamini Suleiman ameshazaliwa. Kwa
Hii Mithali sura ya 8 haimzungumzii Suleimani. Mithali sura ya 8 inamzungumzia Hekima ambaye ndiyo Yesu Kristo. Sasa hatupaswi kutumia akili, acha tutumie Biblia na Biblia itoe majibu. Acha Biblia ijitafasiri yenyewe. Tuanze Mithali 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema, je, hekima ali ufahamu utoi sauti yake? Mithali 8:12, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu. Kwa anaposema mimi hekima, tayari hiyo ni nafsi. Sasa lazima tuiulize Biblia, je, huyu hekima anayezungumziwa hapa ni nani? Tuangalie katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Biblia inasema, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo Biblia tayari inatafasiri huyu hekima ni Yesu Kristo, kwa hiyo sio Suleimani. Kwa hiyo mstari wa 22 hekima anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Sasa tumeshasema hekima ni Yesu. Lazima tuchunguze huyu hekima anasema alitukuka tangu kale, kabla haijakuwako milima, tangu haijakuwako milima, tangu milele. Je, Yesu ana hizi sifa? Tunakwenda kuangalia kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 5. Lazima tufanye ulinganifu na Biblia itoe majibu. Yohana 17:5 inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Huku hekima anasema alikuwepo kabla ya ulimwengu, kabla ya dunia haijaumbwa, kabla ya vilindi havijaumbwa. Na Yesu anasema alikuwepo na Baba kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo tunaona ni yule yule. Lakini pia tuangalie pia kitabu cha hiyo hiyo Yohana 17 mstari wa 24. Yesu anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Umeona, Yesu anasema alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu na Baba alimpenda. Lakini pia tuthibitishe, tuangalie kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2. Tuone huyu hekima ndiye Yesu. Tunatoa uthibitisho. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Sikia pointi, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Mungu anasema atanitokea mmoja ambaye ni mtawala, matokeo yake yamekuwepo tangu zamani za kale, tangu milele. Sasa tunajiuliza Biblia, huyu ni nani ambaye matokeo yake ni tangu zamani za kale, tangu milele? Mathayo 2:6. Mathayo sura ya 2 mstari wa 6, au ikipendeza tuanzie mstari wa 4, tuanzie 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. 6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo unabii wa Mika unakuja kutimia kwamba huyu ni Yesu. Kwa hiyo hii Methali 8 haimzungumzii Sulemani, inamzungumzia hekima ambaye ni Yesu Kristo. Sasa tuendelee hiyo hiyo Methali 8:25. Hekima nasema kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima na alizaliwa. Sasa tuangalie huyu nani alizaliwa kabla ya milima. Wakolosai 1:15. Wakolosai 1:15. Pumzi ya Mungu inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au vya sultani au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwepo kabla ya vitu vyote. Kwa hiyo huyu hekima ni Yesu Kristo. 28. Alipoithibitisha mbingu na alikuwako, alipoipiga duara katika uso wake, katika uso wa bahari. 28. Alipofanya imara na mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Mstari wa 30. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Kwa Methali alikuwa na Bwana akiwa kama stadi. Sasa je, ni nani alikuwa na Mungu kama stadi? Yohana 1:1. Acha Biblia itoe majibu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hiyo huyu hekima anayezungumziwa katika hii Methali sura 8 sio Sulemani, huyu ni Yesu Kristo.